Sasa mi natafuta nguo, ashanirukia akaninini. Sasa mi nikashinda tu nimelia, nililia like yeye ndo alini break virginity.
What?
Sasa kufika form 4 venye alilalanga na mimi akanipea mimba.
Nani huyo?
Huyo kazini yangu sasa. Kazi yenye nilikuwa naambiwa nifanye ni kuosha maiti, akaenda akafungua cupboard ingine hapo akatoa.
Kuosha maiti. Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Colin. So Angels, as you can see today I have a guest anaitwa Akinyi. She has an amazing story, a touching story that she wants to share with us. So sasa Akinyi, na feel aje?
Poa. Na feel tu poa somehow.
Okay, so of course umeniambia uko na story moja hapo hivyo very touching yenye unataka kushare na watu wetu. Unaweza ukatuelezea ni kuhusu nini?
Yeah, ni kuhusu tu life yangu. Naona ni kama testimony, so naona tu nishare na watu.
Okay. Ni sawa basi, let's just start.
Okay. Like acha tu nianze kuelezea venye after nilizaliwa na mamangu alinitupa, akanitupa kwa shosh. Like alikuwa ametry several times kuniua lakini it never worked. Hivyo ndo shosh aliniambia. So shosh yangu akakubali kukaa na mimi mpaka nikafika class 8. Tuliishi vizuri kabisa.
Mlikuwa mnaishi wapi?
Hapa tu Mathare mlango. So after kunini kumalizanga 8, akaona nimepita, nikaitwa extra county school inaitwa Kaimosi Girls, iko Ushago. Sasa akaniambia mi familia yangu ingine iko Ushago, yani like sister mamangu aliolewa huko kwa Luhya. Akaniambia unaweza enda ukaishi huko ukisoma, hiyo fare si mingi, ni 300 tu kutoka kwenye wanaishi. Pia mi nikafikiria hii pesa ni nyingi, so nikaamua acha niende niishi Ushago nikisoma. Sasa zile day kubwa, like zile holidays kubwa ndo nilikuwa nakujanga Nairobi kutembea. So after kwenda kuishi Ushago na auntie yangu, like hiyo mwaka wa kwanza ilikuwa vizuri, alikuwa anatumia pesa. She provided me everything. Ilifika form 2 sasa, akaanza kunitreat ni kama mimi si mtoto wake. Like alikuwa anani mistreat alafu mbele ya watoto wake. Mpaka alikuwa na watoto watano.
Wow, alikuwa na watoto wangapi?
Mmoja at that time ndo alikuwa anamaliza form 4, akaenda Nairobi kuolewa. Sasa ikabaki kijana na watoto wengine wawili, mmoja alikuwa anaishi na shosho yake. Sasa mama akaanza like ananitreat tu ni kama ananitukana mbele za watoto wake, ananiambia mimi si mtoto wao, mimi niko tu hapo kuishi nisome. Ati mamangu venye alinitupa, like hata kama mamangu alinitupa ilikuwa inamhusu na nini? As long as yeye alikuwa anatumiwa pesa, lakini mimi nikienda shule nikidhani tu ni vile nilikuwa na pass. Na shule tu ukipass unapewa zawadi kama viatu, nguo, uniform nini. Sasa hiyo ndio tu kilikuwa inanisaidia. After kununuliwanga form 1 ile uniform ya kwanza, hakuwa ninunulia uniform tena. Sasa after kuishi naye kidogo, like hivyo venye alikuwa ananiongeleshanga ni kama sasa yule kijana wake mkubwa akakuwa na ile like akampea kiburi. Sasa kuna siku walienda matanga. Nilikuwa sasa niko tu hiyo form 2. Kwenda matanga akarudi. Sasa kurudi like before arudi sasa hiyo usiku, mimi nilibaki peke yangu. Huyu kijana kumbe alienda na akarudi nyuma nyuma. Sasa mimi si waliniambia usiende matanga wewe, sijui uhusiani na mtu mwenye amekufa. Mimi nikasema sawa, hata kama wanani discriminate, nikasema ina shi. Sasa huyu kijana after kurudi kwa nyumba, mimi nashindwa amekuja kufanya nini. Akaniambia nataka chakula. Mimi nikampea juu nilikuwa nakaa kama mfanya, nilikuwa nakaa kama mfanyikazi wao.
Wewe ndio ulikuwa unawafanyia kazi huko?
Kila kitu mimi nilikuwa nafanya, hata nilikuwa nashangaa. Mpaka nikakuja nikakuwa na ugonjwa wa kifua kuja kubeba maji sana.
Wow, kwani mlikuwa mnachota mbali?
Mahali nilikuwa nachota ni mbali, yes. Like naweza sema si mbali sana, but hiyo mlima alafu mtungi ya nini kubeba kwa kichwa na ni mitungi nyingi yenye nabeba ilikuwa inaniumiza. Sasa huyu kijana kukuja akaniambia nataka food. After kumpea chakula akaniuliza ile nguo yenye ulifua, ile shati ya red iko wapi? Mimi nikamwambia iko huko kwa room. Akaniambia kuja unitafutie. Alikuwa amekaa kwa kitanda. Sasa mimi natafuta nguo, ashanirukia akaninini. Sasa mimi nikashinda tu nimelia, nililia like yeye ndo alini break virginity.
What? Ulikuwa form 2 na yeye alikuwa anasoma, alikuwa ashamaliza.
Yeye alikuwa form 4 hiyo time. Na alikuwa hata ni mtu mkubwa tu, alikuwa na 22 years. Niseme tu akanirape.
Akakurep.
Sasa like ikafika asubuhi hakuna mtu naweza angalia kwa macho.
What?
Kijana mwenyewe singemwangalia kwa macho. Nimeshinda nimelia, niko na uchungu like, lakini nilikuwa na pretend ni kama niko sawa. So nilikuwa natafuta
So ngoja. Uliambia auntie yako venye alirudi?
Auntie yangu sasa venye alikuja, Ile nini guts za kumwambia hakuna pia. Nilifikiria sana. Sasa mtu mwenye alikuwa karibu na mimi ni mamake mkwe, mama mkwe yake. Sasa ndio nikaenda nikakaa naye nikamwambia. Kumwambia akakuja aka-approach auntie yangu. Mimi that time nilikuwa nishaenda hata kuchukua ubi, nimechukua P3 nimenini. Sasa after kumwambia auntie yangu akaanza, oh sijui nini unasingizia mtoto wangu, mtoto wangu hawezi fanya kitu kama hiyo. Time yenye tulienda kotini, kumbe walilipa judge pesa, walimlipa hongo, kesi ikarushwa tu hivyo. Akaendeleanga na hiyo tabia, ilikuwa kila siku akikuja na nini. Sasa mi time zingine nilikuwa natoroka nyumbani.
Wait, alikuwa anakurep kila saa?
Almost every like ile time yenye sijui ni hizo nini zake zimempanda na kuja kwangu. Sasa tena kuna siku like alirudingi shule, sasa alikuwa anasoma boarding, mimi sikurudi juu ya fees. Sasa kukakaa nyumbani kidogo, huyo nikaona sina hata vitabu shule. Sasa naenda shule hata sina pads, sina sabuni, naenda kufanya, nikaona ni afadhali niende nichotee babake mdogo maji. Na wewe sijamfikiria vibaya, cause hata nikijoin form 1 alinibuyanga set. Sasa mimi kwenda kwake akaniambia nichotee maji, nikamaliza kuchota maji, nilichota maji mitungi 20, juu alikuwa anajenga nyumba yake bado. Akanipea 400. Akaniambia ndo pesa yenye nakupea. Nikasema ai, pesa itanisaidia na vitu zingine, si lazima pocket money. Sasa after kumaliza kuchota maji akaniambia si nipanguzie nyumba. Mimi nikaona amenisaidia, pesa ni mingi, acha nimpanguzie nyumba na hii sitamlipisha. Like unajua ushago mtu akijenga nyumba ile room yake, bedroom yake ndio inatengenezangwa ya kwanza. Sasa after nini nimemaliza kupanguza, akaniambia nimpangie hizo nguo. Kupanga nguo pia ende huyo akakuja akanirape. Sasa kufika form,
What? Huyo ati huyo ni nani?
huyo ni babake mdogo huyo kijana.
Baba mdogo wa penye ulikuwa unaishi.
Yeah, like huyo ni kama shemeji ya auntie yangu, shemeji ya mama, sister mamangu.
Akakurep.
Pia akanirape.
Alikuwa na bibi?
Hakuwa ameoa, alikuwa na girlfriend bado. Yaani huyo ni last born kwao. Alikuwa na girlfriend tu.
So uliambia mtu kuhusu hiyo nini story?
Mtu mwenye nilikuja kuambia alikuwa rafiki yangu mmoja, na huyo alikuwa mwalimu, hata si ati alikuwa rafiki. Nikakujanga nikakaa naye chini, akanifanyanga counseling. Mimi nikasema watu wako na pesa, ndio maana mimi hata nifanye nini, hata ning'ang'ane. Walilipanga jaji ongo, mimi sijui alimpea pesa ngapi, kesi ikadropiwa. Hii ingine ikadropiwa. Sasa kufika form 4 venye alilalanga na mimi akanipea mimba.
Nani huyo?
Huyo kazini yangu sasa. Like alirudi
Huyo kazini yako mwenye ulikuwa unaishi na wao kwao.
hapo kwao.
Na sasa nikuulize, because like this is something yenye alikuwa anakufanyia kila saa. Kuna hizo, of course, mara ya kwanza auntie yako akasema ni uongo.
Alikuwa anani
Ulimwelezea tena bado anaendelea kukufanyia hiyo kitendo?
sasa mimi after auntie yangu kumwambia, instead yeye ni mwanamke, yes ni kama msichana. Si pia kuna mtoto msichana kama mimi. Like badala ya kunitetea alikuwa anaendelea kunini, sasa anaendelea kupush ile kijana wake. Na si ati nilikuja nikagundua huyo auntie yangu alijua kitu inafanyikanga. Si ati hakuwa.
Na kufanya kitu.
Cause mimi nashangaa venye anaweza enda kulipa pesa na anajua mtoto wake ako innocent. Sasa hakuna chenye ningefanya. After nini nilikuwa sasa form 4 nimejoin, nikashika mimba
Ukashika mimba ya huyu kazini yako.
ya kazini yangu. Sasa mi nikashindwa nitaipeleka wapi. Kila mahali wamenikataa, auntie yangu akanikataa. Sasa mi principal ndiye akanikubali, akaniambia kaa na mimi, nikazaa mtoto. Nilizaa mtoto mwezi wa 5 sasa 2018.
Wow. Mtoto kijana ama msichana?
Nikidhani mimba nilishika ni kijana. Nilishika mimba nikiwa nini? Waliniambia nitoe, nikasema siwezi toa. Si mlitaka hivi ndio kitu yenye mlitaka. Acha tu nimzae. Huyu mtoto labda atakuwa maana kwa maisha yangu na labda ndio mtoto niko naye peke yake. Sina roho ya kutoa mimba sahi. Juu sasa kama uliamua kuchukua innocence yangu alafu unataka tena nini nitoe tu mtu mwenye ako innocent kabisa. Siwezi muua, acha tu nikae naye. Sasa kufika mwezi wa 5 ndo nikazaa. Prince akarudi akanilipia fees ya form 4 yote. Sasa huyo auntie yangu alirudi akaharibu jina mpaka kwa shongo. Hey, huyu mtoto ampata mimba analala na wanaume nje sijui nini. Na sasa kitu yenyewe iko ni mtoto wake alinipea mimba.
Na uliambia shosho yako mimba ni ya mtoto, ni ya kazini yako?
Shosho yangu alikujanga kujua baadaye. Like amekuja kujua hii mwaka.
Na mama yako hii time yote mama yako ako wapi?
Mamangu ako tu Mombasa. Sasa after kumaliza exam nikapatanga B+.
Wow, that's nice.
Alafu sasa nikasema mimi sijuangi mamangu ni nani. Natamani nikutane na yeye pia mimi nisikie niko na mama. Pia mimi ni hug mamangu venye watoto wengine wanasikianga. Lakini instead of that it was like naruka kutoka kwa moto na kwa pan naingia kwa moto. Sasa kwenda kwa
So ngoja hata before uende kwa mama yako. So ushapata mtoto, umerudi shule, umemaliza form 4. Sasa sa hiyo sasa mtoto ako wapi?
Nilikuwa tu naye. Sasa nikakuja nikaombanga lift kwa trailer, sikuendanga na fare. After kumaliza mimi mtihani nilienda kwa auntie yangu nikabeba kila kitu yangu nikatoka. Mimi nikamwambia mimi sijui kama nitakufa kwa njia na mtoto acha nikufe, lakini simwachi. Kaniambia acha mtoto tumlee, nikamwambia siwezi mwacha.
Ile uchungu yenye mimi napitianga na mtoto ndo najua. Juu after nimefukuzwa before Prince akubali kuishi na mimi. Nilikuwa nimepitia sana mpaka nalala nje nanyeshewa, lakini bado siku lose hope. Mpaka hiyo time nafikiria tu nijiue na huyu mtoto kabisa. Sasa after kumzaa nikapatanga lift kwa trailer. Nikapata mpaka Mombasa. Kufika Mombasa si nikaanza kuulizia ulizia oh nini. Nikaendanga kwa ile kuna place ingine ferry huwa wanatangaza ati like hizi safety measures. Mtu aki nini ferry ikizama unavaa nini. Hapo ndo nikaendanga nikaongea na umama. Umama akatangaza repeatedly kuna mtoto anatafuta mamake nini, akamuelezea venye nakaa. Sasa mamangu hiyo ripoti ni kama rafiki yake alimpelekea. Juu mimi sikuwa na namba mamangu. Mamangu si anajua alikuwa na mtoto anaitwa Tashe na Akinyi I mean. Sasa akanipeleka kwao. Like rafiki yake alituma rafiki yake anichukue.
So sasa ulienda na mtoto wako Mombasa?
Nilienda naye Mombasa. Sasa kufika Mombasa tukakaa na mamangu.
Wow.
Mamangu akaniambia mimi sina mtoto kijana, nitakaa na mtoto kama mtoto wangu. Mimi sikukataa. Lakini after some time mamangu sasa naye ako na mtoto mwingine kwa msichana. Sasa niseme tu tuko watoto watatu.
So uko na sister mwingine?
Sister yangu mwingine mmoja ako hapa Nairobi, mwingine ako Mombasa. Sasa mamangu venye alinini akanilekizo siku za kwanza alikuwa tu nami vizuri. Lakini sasa sijui yale manti zangu tena akaanza kumchochea maneno. Anti yangu mamangu akaanza. Sasa kuna siku na yeye na babangu huyo kama wameenda kulewa. Kurudi anapata mimi like anapata tu mimi nimelala. Si amezoea na kujanga saa 7 za usiku amelewa na apikia chakula anakula na hapa. Leo hiyo anaweza niamsha hata saa 7 na nimechoka. Sasa hiyo siku alikuja kama amezima kabisa, alikuja kama amelala. Babangu naye kumbe hakuwa amelewa sana, baba kambo. Yeye naye sisi tunalala kwa bed. Hiyo time nyumba yetu tulikuwa tumemaliza kujenga, sasa tulikuwa tunakaa kwa single room. Sasa hapo kwa hiyo
Mnakaa kwa single room watu wangapi?
watu tulikuwa watu 4 plus mtoto wangu wa 5. Sasa
Watu wanne, wewe, mama yako, baba yako wa kambo na sister yako mwingine na sasa mtoto wako.
Sasa huyu mbaba kumbe hakuwa amelewanga sana. Mimi nikaona wamekuja like usingizi kwanza kunibeba, nasikia mtu ananichoka. Sielewi. Nikaanza kufikiria si mtu alikuwa anasema watu wa Mombasa. Mimi sasa nikaanza kuomba. Juu nilikuwa najua ni ile stuff yenye wanasemanga Mombasa kuna mtu anakuja anaanza kunyonga nini. Mimi nikaanza tu kuomba. Sasa kuomba omba, ai nashindwa hapana, mbona there's nothing happening. Sasa ile kufungua macho na nashtuka mamangu akisema nini, Akinyi umeniua. Nikasema mi sikuelewa kitu, nimeamka hapo stranded. Baba huyu baba naye anajifanya mwenye anatafuta pesa hapo chini. Mamangu akaniuliza unalalanga na babako kila siku? Juu baba kuna siku alinibuyia simu.
What?
Mi sikujua like pia venye mamangu alikuwa ananiongelesha na nadhani ilichangianga huyu mwanaume afanye hizo ujinga zote.
Wait, so huyu mbaba alikuwa anataka kukurep?
Lakini haikufanyika. Mamangu akaniambia unalala na babako, wewe sijui nini, akanifukuza. Lakini mtoto wangu akaachana naye. Sasa after kunifukuza ndo nikaanzanga like nilikaa nje for 3 months nateseka, sina chakula. Naweza enda hata 3 days sijakula, nguo sibadilishi. Yaani like ilikuwa tu maisha ingine ni kama tu street.
So ngoja, mama yako alikufukuza lakini akakaa na mtoto wako?
Aya, alinifukuza akaniambia hatuwezi, siwezi kaa na mwanamke mwenye tunashare naye bwana kwa nyumba. Sasa mimi nilishindwa, mimi naweza enda.
Wow. Na ulijaribu kuexplainia mama yako like baba yako ndo alikuwa
Mamangu si mtu ananielewa. Hata obvious, hata angenielewa ni yani alikujanga kujua baadaye after nimekujanga Nairobi ndo shosha kampi. Alijua hii mwaka. Kwa hiyo ilikuwa uongo yote. Sasa mimi venye nikaanzanga kutembea kwa streets nini, nikikutana tu na mtu, nilikuwa nakutana na mtu like anipe pesa, na alafu nikifikiria niko na njaa, niko na nini, naona tu hapana. Itabidi tu mimi nakubali kama ni kulala na mtu naenda tu. Sasa ilikuwa tu ni maisha like ni maisha yenyewe sikuwahi fikiria. Mimi nilikuwa nafikiria nitakuwa tu like nitakuwa na maisha mazuri kama watu wengine, lakini yangu ilikuwa si venye nilitegemea. Sasa after kukaanga hivyo kuna msee akakujanga akasimamisha gari yake. Unajua mimi kila mtu alikuwa ananiuliza unaenda wapi, namwambia naenda nyumbani. Lakini indeed mimi najua siendi nyumbani juu obvious nyumbani nilifukuzwa. Sasa akanipandisha nikapandanga kwa gari yake, ilikuwa jeep.
before like utoke sasa Mombasa umefukuzwa kwenyu, like you are just kwa streets unalala na wasee upate do nini nini.
Ni hivyo ndio nilikuwa nafanya. Jua kuna njia nyingine, sikuwa tunaenda kujisimamisha, nilikuwa nangoja tu mtu anani approach. Naweza jitembeza tu mahali mtu akini approach ananiambia, namwambia inaweza most of the times ilikuwa inafanyikanga saa 6, saa 5. Sasa mtu ananiambia iko late, hauwezi enda kwa nyumba, kuja ulale kwangu kesho utaenda. Then anaoffer kunipea pesa, mimi nafikiria wa na nimekaa siku ngapi njaa, like si unajua tu ile desperation.
Sasa mimi sikuwahi kataa. Sasa ndio nikakutananga na mtu mwingine akasimamishanga gari akaniambia nakupea lift. Ilikuwa kitu saa 7 za usiku. Kuna hii barabara ya Shanzu to Mtwapa hapo mahali kunaitwa Pirates hapo Kenya Bay. Kama kuna mtu ako Mombasa atapajua. Kuna kwanga na kimsitu. Sasa akaniambia hey, hufai kutembea usiku hapa mahali. Sasa mimi acha nikupe lift mpaka ufike Shanzu. Sasa kupanda gari yake kufika nini Shanzu akapita akaenda mpaka Mtwapa, akapita mpaka nini Kilifi County Kibaoni, kuna place inaitwa Kibaoni, akaenda mpaka akaniambia wa saa hii ni usiku hakuna mahali unaweza enda. Lakini mimi kwa huyo mtu nilikuwa na feel weird sana, like sikuwa namuelewa. Alafu ni mtu tu ako na pesa lakini anaongea sana. Yeye anaongea maneno moja moja. Saa zingine unaweza muongelesha amenyamaza. Mpaka nikaanza kuuliza kwani nimekidnapiwa. Sasa kwenda tukaingia na ni mansion, ni nyumba kubwa. Tukaingia kwa nyumba yake. Kanipeleka kwa nini sitting room. Like tulipanda stairs ndio tukafika kwa sitting room. Like ni nyumba tu yake tu na iko na sitting room sijui ni ngapi. Tukapanda juu. Akaniuliza utakula? Mimi nikamwambia hata sisikii kukula. Akaniambia sawa, si tutapika. Akanichukulia chakula online, akaoda chakula online.
Na huko kwake hakukuwa na mtu mwingine, ni yeye tu.
Hakukuwa na mtu mwingine, ni yeye na watchman wake peke yake. Hata mfanyikazi mwingine hakukuwa. Sasa si akaoda chakula niletewe. Nikaletewa, nikakula. Jo ile njaa pia sikufikiria ati mashida nini. Nikasema acha nikule kama mbaya mbaya. Kukula nikamaliza, alikuwa ameniletea KFC. After kumaliza akaniambia mimi nilikuwa nataka unifanyie kazi. Unajua sasa kitu ilikuja kwa akili yangu ni kufua nguo. Juu hizo ndo kazi zenye najua. Alafu kitu nikidhani ilikuwa kitu saa 9 sasa juu tulikuwa tumekaa sana tumeongea. Akaniambia nataka unifanyie kazi but na hiyo kazi kwa bit weird. Kama utafanya nitakupea pesa kiwango yenye unataka. Kama utafanya kazi nitakuua. Na akatoa gun. Akaniambia unakubali kufanya hiyo kazi? Nikamwambia nitafanya. Sasa mimi nikaanza kufikiria about kuuza drugs, vitu kama hizo.
What?
Sasa kumbe kazi yenye nilikuwa naambiwa nifanye ni kuosha maiti. Akaenda akafungua cupboard ingine hapo akatoa
Kuosha maiti.
sasa akatoa sheet ingine ya white imefunga funga kitu, akaichukua akaipeleka bathroom, ndo akakuja akaniita akaniambia enda hapo kwa bathroom ndo kuna kazi nataka ufanye. Akanifuata na gun kwa kichwa, akaniambia nataka uoshe maiti. Mimi nikamwambia siwezi.
Maiti, mtu mwenye amekufa.
Ni mama tu, alafu amekaushwa hata hakuna harufu. Akaniambia nataka uoshe huyu mtu, usipomuosha nakuua. Aka croak gun akanini like akanini. Wa mimi nikafikiria kukufa, nikamwambia mimi siwezi. Akaniambia, nikakuja nikaona hii like hii jeuri yangu inaweza fanya nikauawa. Acha tu nioshe. Sijali chenye kitatokea. Mimi tena kitu ilikuwa kwa mind yangu ni ati after nikiosha ataniua. Lakini nilikuwa nimemuelezeanga kila kitu. After kuosha maiti akanipea 10K. Akaniambia wewe, mimi naona tuende ununue nguo mpya, hizo nguo zenye umevaa ni mbaya. Uende ununue nguo mpya, ununue kiatu mpya, upande gari, uende upande SGR urudi kwenyu. Nikaona tu hivyo ni sawa. Like hakunifanyia kitu ingine mbaya. Hiyo tu ndo kitu nilifanyanga.
So, mbona ulikuwa unaosha maiti? Yeye alikuexplainia ama haukumuuliza maswali ama what was the nini?
Huyu mtu alikuwa ananiangalia vibaya. Sasa hata ungemuuliza. Mimi niliosha nikafanya chenye nimeambiwa, akachukua akarudisha kwenye nafaa. Sasa after hiyo siku kufika, asubuhi ilikuwa sasa saa 11, hata sikulala, siwezi sema siku nililala. Juu hata singepata usingizi, hiyo picha ya huyu mtu inanirudia rudia kwa uso kila saa. Akanibeba na gari, akanipeleka mpaka Mwembe Tayari, mahali kunachukuliwanga gari. Nikapanda hii mashpoa mpaka Nairobi. Yes, sikumbuki ilikuwa mwezi wa ngapi. Sasa kuja Nairobi, shosho yangu hanitaki. After washamwambianga mastori ati oh, mimi nalalala na wanaume, yani vitu tu nyingi. Shosho yangu hanitaki pia yeye.
Sasa hakutaki na unajua sasa si yeye ndo ume grow up na yeye, so yeye ndiye anakujua vizuri.
Sasa unajua, acha nikwambie kitu moja. Yeye anaona wale watu wazima ndo anamwambia ukweli. Unajua hata yeye mtoto mdogo kuja kuambia kitu, like mtu mzima kuja kuambia mtoto wako anafanya hivi na hivi na hivi. Sasa shosho yangu alikuwa anaona ni adoleli nisumbua mpaka nikaanza kulalana na wanaume, si unaelewa sasa. Anitaki. Nikafikiria ndafanya nini? Si nikaona tu nipande gari niende nini? Kisumu. Niende ni hustle huko. Sasa kufika huko nikakutananga na msichana mwingine tulikuwa nasoma naye akadrop. Akaniambia kuna wera nyingine yenye nafanyanga, nataka ndio tufanye na ile kupatanga hata kidogo za kutumianga mtoto wako nyumbani. So tukaanza kufanya naye nini? Kumbe kazi ilikuwa kuuza mihadarati.
Huko Kisumu.
Sasa after nini nikafanya fanya like alikuwa ananituma napeleka napewa 2000, delivery moja napewa 2000, 3000, 1000. Ilikuwa tunapewa pesa nyingi. Nikaona sawa. Sikuwa like for the first time nikifanya kazi sikuwa najua nafanya nini. Until venye nilikuja kushikwa.
Mlishikwa?
Nilishikwa mimi peke yangu. Sasa after kupelekwa mzigo si nikashikwa, nikapelekwa sini, nikakubali, nikakataa nini si yangu. So nikapelekwa rumande. Sasa nikakaa Kodiaga. Nikiwa rumande. Sasa ni mention nini kesi kusikizwa tena ikakuja. Ndio nikaambiwa sawa, kama si yako tutajie tu ulikuwa unafanya nao. Wakanibeba na gari mpaka nikawapeleka kwenye watu wako. Wakashikwa. Mimi nikarudi nikaachiliwa, nilikuwa nimekaa 2 months jela. Kuachiliwa
Na hakuna mtu alikuja kukuona jela?
hakuna mtu hakuna hata mtu mmoja kwetu anajua nishaishikwa. Mimi zile shida zote napitianga hakuna mtu kwetu ashaijua. Juu mimi nilikuja kuona sinanga relative. Naishi tu ni kama yani marafiki tu wenye nakutana nao ndo wananisaidia, strangers are the ones who are helping me. Sioni kama niko na relative. Sasa after kurudi nyumbani nikaambiwa umepata scholarship yako, umepata barua like uende nini UoN, UoE I mean. UoN iko kwa akili yangu sana. Sasa kwenda UoE nikachukulia analytical science. Nimefanya
UoE ni University of Eldoret.
yeah.
Iko LD, ndo? Yeah, naijua.
Niko LD Chepkoilel. Sasa after kufanya fanya kidogo, sasa imefika last year ndo nikagonjeka nikadefer. Mwezi wa 8.
Na nani alikuwa anakulipia hiyo fee?
Mimi sijui mwenye alikuwa analipa, shosho yangu ndo namjua. Juu shosho yangu mimi baadaye alikuja kugundua hizo vitu zote nilikuwa nasingiziwa. Unajua sasa alichukua time kunisoma. Mimi nikakuja nikakaa na shosho yangu chini nikamuelezea kila kitu yenye ili happen. Akakuja akaona nikaa alikuwa ananisingizia. Sasa yeye akaamua tu anisaidie. Sasa mwenye alikuwa analipa fees ndo sijui. Sasa nimekuja kudefer juu ya hizo fees issues. Lakini soon nitarudi tu shule.
Na mtoto wako ako wapi saizi?
Wangu ako tu na mamangu Mombasa. Nafikiri hata niende nimchukue.
Na wewe saizi na mama yako mnaongea ama mko aje?
Tunaongeanga lakini mimi simpendi. Kutoka nikate mimi ni mtoto wake, damu yake, lakini anatetea mtu mwenye si damu yake. Sikumpenda kutoka usiku.
Na hiyo relationship yake na huyo sister yako mwingine iko aje?
Huyu sister yangu mwenye ako Nairobi hamtaki, hampendi kabisa.
Na huyo mwenye ako Mombasa?
Huyu mwenye ako Mombasa sasa ndio mwenye alikaa naye wana huyu hata hatakangi kutoka karibu na mamake. Hao wako tu sawa, like wako tu sawa venye mama na mtoto anaweza kuwa. Lakini mimi na sister yangu ndo hatujai kaa na huyu mama.
So sasa saizi wewe, because like that's a lot, hiyo ni it's a lot, I'm sure hata wasee pale it's hard to process all this, na ni vitu zenye wewe mwenyewe ume go through. Like ulipata usaidizi wowote psychologically, ama are you seeing a therapist, ama uko tu na hizo thoughts zote by yourself?
Okay, kama ningekuwa sijaipata hizo like hizo advice nini, singekuwa hata na nguvu ya kuongea sahi, kwa sababu after all nilikuja time yenye nataka kujiua, nilijaribu kujiua for 3 times. Sasa mwisho nikitaka kujitupanga Nyali, ndo nikakujanga nikapoa, nikapelekwa kwa therapist, nikaongeleshwa, nikafanyiwa like I was in trauma. Cause mimi nilikuwa nashangaa why is this whole things happening to me? Kwani mimi mbona mimi sasa? Sasa nikapatanga counseling and I got back to normal. Mi hizo vitu sasa naona tu zilipita, si sahi life yangu iko tu sawa. Si kama venye ilikuwa kitambo. So at least niko na mahali nakaa, kuna mahali nakula, siwezi fikiria kitu ingine tena.
This is very sad. This is very touching. I would like you angels to tell me what you think of this story, because like personally I feel so bad for her. You know, going through all these things, especially the rape part, and these are people wenye tunafaa tuwaseme huko nje watekiwe action, but you see nothing is happening to them, and now she has been through so much because of other people, and wow, it's really hard. Tell me what you think of this. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.